Ndugu watazamaji, niliyopo hapa mbele yenu ni daktari wenu Dr. Chikalamoto. Tunaendelea na tiba zetu, tunaendelea na elimu zetu mbalimbali ambazo ninawaleteni kila siku hapa katika chaneli yetu, katika TV yetu ya Dr. Chikalamoto. Hii imekuwa ni yenye manufaa sana kwenu na nashukuru kwa mrejesho naoupata kutoka katika upande wa wateja wangu. Kwa hiyo hii inanipa nguvu na hii inanipa ujasiri mkubwa wa kuendelea kuwapa elimu mbalimbali. Siku ya leo tunaendelea na elimu zetu mbalimbali. Katika maisha yetu ya kila siku, tumekuwa tukikutana na changamoto mbalimbali ambazo hizo changamoto zinatusababishia kuturudisha nyuma kiuchumi, zinaturudisha nyuma kipato, zinaturudisha nyuma kimafanikio. Na nimekuwa nikipata mashtaka ya watu wengi sana, unakuta kwamba mimi daktari wangu mimi kila ninavyopambana na kuwa kila ninachokishika hakishikiki, kila kinachoingia mkononi mwangu hakikamatiki. Kwa hiyo changamoto zimekuwa ni nyingi sana, na hii imekuwa ni kwa sababu sisi binadamu tumekuwa tunavizia, kila mtu anavizia ambacho mwenzake amekishika. Sana sana wale watu ambao sio wema na wale watu ambao ni wachawi ambao wanapenda kutumia nguvu za wengine ili kuweza kunufaika pasina kufanya kazi. Unakuta mtu anahangaika, lakini wewe mtu anatumia chuma ulete, anakuja kuchukua riziki yako tu pasina nani yoyote, kufanya kazi yoyote, wewe umepambana. Kwa hiyo unakuwa wewe kila siku ni kwenda mbele na kurudi nyuma. Kwa hiyo hata kile unachokikamata unakuta hakikai mkononi. Kila kikiingia mikononi mwako ukipanga hata nitafanya jambo fulani, lakini lile jambo unakuta halifanyiki na lile ulilolipanga haliwi kama vile ulilolipanga. Hiyo imekuwa ni changamoto ya watu wengi sana katika maisha, imekuwa ni changamoto ya watu wengi katika maisha. Sasa ningependa niweze nikukusaidia wewe mwenyewe ulipo hapo hapo, ili ukaweza ukajitatulia hizi changamoto, kwa sababu hizi changamoto zinatatulika. Hakuna kitu ambacho hakitatuliki katika hii dunia. Watu mnakuwa mnashindwa kuelewa kwamba kila jambo baya lililopo duniani limewekewa watu wa kuweza kulitatua. Kwa hiyo wewe hujaumbwa ili uweze ukafa na mabaya hayo yanayokuzunguka, yanayokukabili. Hapana. Kwa hiyo kama unataka kweli kujiondoa kwenye haya matatizo na kujitoa katika changamoto hizo, ni rahisi tu kujitoa katika hizo changamoto, na unaweza ukajitoa wewe mwenyewe. Kama vile unavyoweza kutoka ukaenda kwa mtaalamu kujiondoa kwenye hizo changamoto, vile vile wewe mwenyewe kama utajua na utanuia manuio mazuri na moyo wako ukawa na nia nzuri ya kuweza kujitoa katika hayo matatizo uliyokuwa nayo, unajitoa kirahisi sana, kirahisi sana. Sasa siku ya leo ningependa niwafundishe elimu moja ya jinsi ya kujitoa kwenye matatizo ya kama mtu kila unachokishika mikononi mwako kinapotea. Kila mtu unachokishika mikononi mwako hakishikiki. Yaani pesa unazishika, unajua kabisa umepokea mshahara, labda leo nimepokea mshahara wa milioni 1, leo nimepokea mshahara wa 100,000, lakini baada ya siku ngapi unakuta ule pesa hauzioni, hata ulichofanya hakionekani. Sasa tayari wewe umeshatumika, imekuwa ni chombo ambacho watu wanakitumia kuweza kupola riziki zako, ni chombo ambacho watu wanakitumia kuweza kuchukua kile ulichokuwa nacho. Sasa ni kitu gani ambacho wewe ni cha kufanya? Nataka uweze ukatafuta njiwa wawili. Na wapa maana ya njiwa kwa sababu njiwa ni ndege ambayo ana baraka sana katika upande wa binadamu. Njia ni hata Mwenyezi Mungu alimtumia katika kufanya mambo mazuri, kumwagiza, yani ni mwaminifu. Ni mwaminifu, unapomwagiza akakufanyia kitu, anakufanyia kitu kwa uaminifu, anakutendea kitu kwa uaminifu. Kwa hiyo kafara ya njiwa ni kafara ambayo unapochanganyia kwenye dawa inakuwa ina msaada sana katika maisha ya binadamu ya kila siku. Sasa wewe tafuta njiwa wako wawili weupe wenye mwanga, yani njiwa mweupe ina maana ni wewe unatafuta mwanga, hautafuti kiza, na ndio maana unakimbilia kuambia njiwa mweusi. Sasa mweupe ina maana unapotafuta yule njiwa mweupe, wewe unachotakiwa kukifanya, mchukue yule njiwa mweupe. Ukishamchukua njiwa mweupe, tafuta na udidua, kuna udidua, tafuta udidua, tafuta udidua saba. Ukishatafuta zile udidua saba, zitafuta na safuria jeupe ambalo halijatumika na mtu yoyote. Ukishatafuta zile safuria, uchukua wale njiwa.
Ukishachukua wale njiwa, ninaomba wale njiwa wanatakiwa wachinjwe na wachinje na mtoto. Mtoto ambaye awachinje wale njiwa ni yule ambaye hajabalee, ni yule ambaye hajavunja ungo. Atawachinja wale njiwa, atawachinjia kwenye lile safuria. Akishawachinjia kwenye lile safuria, wewe ule udidua utakuwa umesha ukwangua uko kwenye ile safuria. Sasa wewe utakuwa baada ya kuwachinja wale, wewe utachukua mikono yako, utakuwa ile damu unaipaka kwenye mikono yako ile, huku unanuia kama kuna mikosi na balaa yoyote, kama kuna uchuma ulete ambaye anachuma pesa zangu, kama kuna vizimu mibaya ambayo inachukua kipato changu, basi naomba niitakase kwa damu ya njiwa hawa, nitakasike, nibaki mweupe, nibaki msafi. Basi yoyote ambaye anatumia hila kuja kunipokonya riziki yangu na kuchukua riziki yangu ili nisiweze nikatimiza malengo yangu, na iweza kuweka kinga siku ya leo, natoa kafara hii ya njiwa ili mtu yoyote atakayeingia kwenye himaya yangu aweze kushindwa na asifanikiwe. Unamalizia kwa kusema Mwenyezi Mungu nisaidie. Ukishamaliza hivyo, wala usinawe, kaa hivyo kwa muda wa masaa 3 mpaka 4 mpaka 5. Kama unaweza kufanya shughuli nyingine unaweza ukafanya, na ni vizuri ukafanya hata jioni, ili unalala uamke asubuhi tayari utakuwa umeshatakasika kwa kiwango kikubwa, na tayari ile mikosi na balaa zimeshatoka katika maisha yako, na tayari utakuwa umeshajifungua, na tayari kama kuna kipato kilikuwa kinapotea katika mikono yako, kama mikono yako ilikuwa imetoboka, inadondosha pesa, inapoteza pesa kwa njia za kichawi, kwa njia za chuma ulete, basi wewe utakuwa umezidhibiti kwa kiwango kikubwa sana. Ndugu zanguni, nafikiri mtakuwa mmenielewa kwa elimu hiyo ndogo niliyowapa siku ya leo. Naombeni muendelee kunifuatilia, mtapata elimu hizi nyingi sana hapa. Nataka uweze ukanufaika na hizi elimu, usiweze ukayumbishwa na usiweze ukapokonywa jasho lako ambalo umelipambania kila siku. Watu wabaya ni wengi, unatafuta lakini na wabaya wanakutafuta. Sasa ili wasiweze kukupata hao watu wabaya, inatakiwa ujikinge, inatakiwa ujitengenezee kafara zako ambazo watashindwa hao maadui kuweza kukuumiza. Asanteni sana na endeleeni kusubscribe chaneli yetu hii na kuweza kufuatilia chaneli hii kila wakati na kupiga hizo namba zinazopita hapo chini ili uweze ukapata faida zaidi na zaidi. Na asanteni sana na karibuni sana kwa vipindi vinavyokuja, tuendelee kufuatilia. Asante sana.